Welcome to the Mortician Street Quiz, your number one show in 254. In this show, the main purpose, unajua, to educate, to entertain, and funny part of it, unatoka na pesa yako hapo, ama vipi? This is Mortician with the Money. And without wasting more time, situruke ndani. Tofauti ya coffin na casket ni gani?
I think ni ile sijui but naweza jaribu. I think the difference ya coffin na casket. I think coffin ni hizi za tuseme hizi tu za mtaani hizi zinatengenezwa za mbao. I think alafu maybe casket maybe zile za unacheki zile zenye mabombe wanazikwanga wanakaa tu hapo hivyo like wataonekana time wanataka kama tuseme vile Jomo Kenyatta huko wamezikwa hiyo design. Yeah, maybe kitu kaa hiyo.
Ah,
Siko sure hiyo nayo sisema sijui hiyo nayo siko sure. Ni ile tu nimejaribu.
Umejaribu.
Yeah.
Yeah, Mortician kwenye beats, aha. Oza. Nimekaa mkuu tichi. Nimekaa mkuu show vitu fiti. Story clip, freaky, inching na kufixing. Niko street ninafanya mambo bigi, creepy, fiti na kufixi. Ni motisha na stori za kibabi. Chinasi hata kama we si badi. Chinasi hata kama we si. Nimekaa mkuu tichi. Nimekaa mkuu show vitu fiti. Story clip, freaky, inching na kufixi. Niko street ninafanya mambo bigi, creepy, fiti na kufixi. Ni motisha na stori za kibabi. Chinasi hata kama we si badi. Chinasi hata kama we si. Mortician with the Money. Haya, vipi baba?
Salama sana.
Wewe wanakuita nani?
Jeffrey Onkoba.
Geoffrey Onkoba.
Yes.
Aha, huku ni sehemu gani kwanza?
Kangemi.
Oh, Kangemi.
Aha.
So siku ya leo nimetembea Kangemi, Jeffrey.
Yes.
Nataka kukuachia pesa.
Aha.
The main purpose ya hii game inakuanga hivi.
Yes.
Nitakwenda tutatiniana, elimishana na fun part of it unabaki na pesa.
Yes. Aha. All right.
Hapo iko sawa?
Sawa.
Maswali zangu zina rotate kwa sekta ya health.
Aha.
Hapo hadi hapo tuko sambamba.
Salama.
So tukianza kwanza, juu wewe ndio umetuanzia.
Yeah.
Wewe ni Mkristo ama Muislamu?
Mkristo.
Mkristo. Unajua Biblia vizuri?
I try.
You try.
Yes.
So swali langu la kwanza kutoka kwa Biblia.
Yeah.
Nani aliyemzika Yesu? Pale msalabani alimwendea akasema, nipe mwili wa Yesu nikauzike. Umesoma, umekuwa Bible school, unakuanga kanisa. Ni nani aliyemzika Yesu?
Someone Arimathea. So
Eh? Hebu ongea na nguvu. Kuna upepo hapo. Ongea na nguvu. Ati nani? Usiogope. Eh? Usiogope, uko karibu tu, uko karibu.
Who the tomb? Simon of Arimathea.
Ah. Yuko mbali ni Arimathea, lakini si Simon.
Aha. Aha.
Unajaribu kuweka hapo jina tafadhali, lakini juu umetuanzia nitakupea.
Okay.
Anaitwa Joseph of Arimathea. Umenipata?
Yeah.
Hapo sawa.
Sawa, sawa.
Anaitwa Joseph of nani?
Arimathea.
Eh, yeye ndo aliweza kumzika Yesu.
Aha.
Swali langu la pili, uko tayari?
Naam.
Haya, gari ambayo inabeba maiti inaitwaje?
Hearse.
Ah, uko sawa mama, mbona unaogopa? Mbona unaogopa? Uko sawa hadi hapo?
Yeah.
Haya, swali langu la tatu,
Now,
cremation ni nini?
Cremation is another way of disposing the dead through burning them.
Aha, hadi hapo uko sawa.
Yeah.
Hapa Nairobi County inafanywa sehemu gani na gani?
Uh-huh. Lang'ata.
Aha. Malizia Lang'ata na
Oh, hiyo ingine pass.
hiyo ingine. Geoffrey, jaribu.
I know of Lang'ata and
Juu ulishajua kwanza ni process gani Nitakupa juu hiyo ni process ya kuchoma mwili, sivyo?
yeah. Sawa, yeah.
Inafanywa Lang'ata na Kariokor.
Yeah.
Hadi hapo uko sawa?
Niko sawa.
Haya, tuendelee ama tusiendelee?
Yeah. Tuendelee.
Tuendelee. Ah, uko sawa kabisa.
Niko sawa.
Swali langu ndio hili.
Yeah.
Mtu ambaye amekufa, mtu akikufa, sivyo?
Aha.
Lazima macho ifunike.
Aha.
Ile nini inatumiwanga kufunika macho yake iko imefunika?
No, I can't tell that.
Hapo hapo unashindiwa.
Yeah, I think it's something that I don't know. I can't really tell. I've not been into that field before.
Oho, watu umeona pale ushago.
I've not done part of the research. Yeah, maybe Ushago we do it quite casually, just casual way here.
In casual way unafanywa kivipi?
Mikono tu, yeah, and it's done.
Oh, inaeka.
Mhm.
Aha.
That's an interesting way of put. That makes sense.
But hiyo ingine hujui hiyo.
Yes.
Ah, hiyo asante sana. Naona umejaribu.
Yeah. Thank you.
Nimefurahia.
Asante.
Si ndio?
Asante.
Thank you. The show inaitwa Elias Mutu. Utaambia watu waje kwa show. Utasemaje?
Thank you for visiting us in Kangemi. We really appreciate and we look forward to having more of interviews in educating people and generally robust engagements here and there.
Aha, thank you so much, nimefurahia.
Yeah.
Sivyo?
Asante.
Haya, pamoja.
Thank you.
Haya, safi.
Good day.
Ah, vipi bro?
Popo.
Wewe wanakuita nani?
Ah, watu wananiita kama Madocho ama Madola.
Ah, Madocho ama Madola? Ah, shule Madola mmoja yule. Shughuli yako ipi hapa Kangemi?
Ah, shughuli yangu ni service provider. Na kiasi mastika kwa simu.
Aha.
Bado Mastika kama hizi.
Onyesha mastika vizuri kamera. Aha.
Bado pia na mount picha kwa ukuta.
Aha.
Ya, na bado pia mimi ni donda.
Wewe pia ni donda. Oh, so nakuja time ikifika pia unge
Eh, sasa unajua alafu na bado pia mimi ni student.
Yes. Ah, wewe ni student pia. Ah, ni kujituma, sivyo?
Kujituma.
Ah, hiyo iko fiti. Sasa siku ya leo nimekutembelea Elias the Mortician Street Quiz. Kwa hii show huwa tuna educate, tuna entertain and above all unapata kitu kako hapo kadogo, sivyo?
Kweli.
Hapo uko fiti.
Uko fiti.
Maswali ni rahisi sana, usiogope.
Unajua inaweza kuwa rahisi kwako alafu kuwe ngumu kwako.
Ah, wewe sidhani kama utashindwa. Huwezi toka bila kitu.
Wacha tujaribu.
Si ndio? Kama swali tu la kwanza, nani aliyemzika Yesu?
Mwezika Yesu, Joseph of Arimathea.
Swali kama hiyo, unaona sasa huwezi shindwa.
Si ati nini?
Si ndio? Hauwezi shindwa, sivyo?
Kweli.
Swali langu la pili ambaye pia najua umejua juu ulikuwa nyuma yangu. Gari ambaye inabeba maiti inaitwaje?
Naitwa Hearse.
Ah, si unaona sasa huwezi shindwa. Bora ushindwe.
Asante.
Ah, si ndio? Sasa nataka kukupa swali la tatu. Je, uko tayari?
Yeah.
Tofauti ya coffin na casket ni gani?
I think ni ile sijui but naweza jaribu. I think the difference ya coffin na casket. I think coffin ni hizi za tuseme hizi tu za mtaani hizi zinatengenezwanga hizi za mbao. I think alafu maybe casket maybe zile za unacheki zile zenye mabombe wanazikwanga wanakaa tu hapo hivyo like wataonekana time wanaonekana kama tuseme vile Jomo Kenyatta huko amezikwa hiyo design. Yeah, maybe kitu kaa hiyo.
Ah,
Siko sure.
Help me! Help me!
Hiyo nao sisema sijui, hiyo nao siko sure. Ni ile tu nimejaribu.
Umejaribu. Ah.
Yeah.
Naona mbona unaona umejaribu lakini hujatupa jibu sahihi.
Like coffin na casket. Coffin sasa coffin si ni hizi tu hizi za unaona tuseme kama like mtu amededi. Unaona kando tuseme kando ya usisi kunakuwa na hizo majini za zinazonga hapo hivyo. So si kuna hizo zenye zinauzwanga hapo hivyo hizo I think hizo ni coffin and then casket ile yenye msee anazikwa ndani.
Ile msichana ziko ndani. Ah, naona umejaribu mtu wangu lakini Umeanguka.
Nimeanguka. Yeah. Si ati nini hiyo nilikuwa najua.
Hiyo ulikuwa unajua?
Hiyo nilikuwa najua.
Lakini umebambika, umepata kitu kako, si ndio?
Nimebambika. Kabisa. Yeah.
Sitakupa jibu juu naona kuna watu wanangoja jibu hapa. Lakini nikupe jibu tu kidogo. Coffin iko na six sided figure. Corners. Umenipata ni ile example ya ile.
Oh, yeah.
Unanipata ni kama binadamu and then shoulder na kichwa. Unanipata?
Yeah.
Coffin iko na kona nne.
Oh, hiyo ndio tofauti.
Hiyo ndio tofauti.
Sasa tofauti tu iko based na side.
Iko based na side.
Umeniget? Lakini umelearn.
Nimelearn.
Ah, thank you so much. Utaambia nini wasee kwa show?
Ah, mi tunaweza waambia manze kwa maboys kama mimi, cheki tujitume, tujitume hapo nje.
Ah, safi kabisa, sivyo?
Ukosa kujituma, ila yeye huku nje ukuja kutuibia.
Watakutumia.
Ukuja kutuibia tutakuchoma. Hatukudanganyi, tutakuchoma.
Ah, safi bwana, nimebambika, thank you.
Nimebambika pia.
Safi kabisa.
Shukrani.
Ah, haya. Utajaribu. Haya. Kitendawili.
Tena.
Anakula na hashibi.
Anakula na hashibi.
Aha.
Kaburi.
Ah, amepata. Eh? Amepata? Eh. Uko mbele. Eh? Haya, swali langu la kitendawili cha pili.
Naam.
Uko sawa? Iko sawa hapo? Nikaribia kabisa. Kitendawili changu cha pili. Aibu ya maiti aijuae nani?
Aibu ya maiti aijuae kaburi.
Nitakupa sekunde uweze kujaribu tena. Aibu ya maiti aijuae nani?
Aibu ya maiti aijuae jeneza.
Philip, Philip, Philip.
Naam.
Aibu ya maiti aijuae nani?
Acha nijaribu mara ya mwisho.
Eh, jaribu mara ya mwisho.
Aibu ya maiti aijuae ni anayemwosha maiti.
Hey. Mbona umetake time hivyo kuja? Una load sana, una load eh?
Eh,
Eh? Uko sawa, relax. Eh, nataka umalize hizi pesa zote hapa, sivyo?
sawa sawa.
Hapo tuko sawa kabisa.
Kwa sawa.
Haya, nikuulize swali langu la tatu, sivyo?
Ndio.
Daktari wa maiti anaitwaje?
Daktari wa maiti.
Aha.
Si mhudumu tu wa chumba cha maiti.
Eh, jaribu. Naona uko sawa kabisa.
Mortician.
Nitakupa nafasi tena ujaribu. Eh,
Daktari wa maiti mortician.
daktari wa maiti anaitwa mortician.
Ndio.
Hiyo ndio jibu lako la mwisho.
Ndio, kwa kimombo.
Eh, hapo ndo unamalizia.
Ndio.
Eh, daktari wa maiti si mortician, ni pathologist.
Yes. Okay.
Mortician ambaye anamuosha, sivyo?
Sasa
Lakini nimefurahia sana. Umefurahia pia wewe?
Nimefurahia sana.
Umelearn?
Nimelearn.
Eh, si ndio?
Ndio.
Utasema nini kwa show?
Ile naweza sema ni kwamba ni show kubwa, watu wa watch wapate kuelimika.
Si ndio hiyo?
Na juu ya hilo wapate pesa.
Pesa, si ndio? Ah, baba hapo hapa pesa, sivyo?
Ndio.
Nimeshukuru kabisa.
Asante.
Safi.
Safi.
Haya.